Hapa duniani sio mahala salama, na jambo la usaliti ni jambo ambalo limekuwepo tangu jadi. Ikumbukwe kwamba hata Yesu mwenyewe alisalitiwa na moja kati ya wanafunzi wake, Judas Iskariot, ambaye alikuwa ni mwanafunzi wake wa karibu sana. Na hivyo katika maisha yetu kama binadamu, usaliti ni moja kati ya nguzo zinazosababisha mtu uweze kufanikiwa. Kwa maana mtu anapokusaliti na wewe lazima utatafuta mbinu za kuhakikisha kwamba unafanikiwa ili kumkomesha mtu huyo. Leo JB Live inachimba katika hadithi ya binti mmoja alizaliwa na kulelewa huko Dumila, Morogoro. Mtoto wa familia ya watu watano, familia ya Bwana Athman na Bi Hadija Mohamed, aliyebadili dini akiwa umri wa miaka 12 tu, kuhamia kutoka Uislamu hadi Ukristo. Alipitia changamoto nyingi baada ya kubadili dini, ikiwemo kipigo, mateso, kuzalishwa watoto na kuachiwa, na mbaya zaidi kuwekewa hadi sumu ili afe. Alikuwa Kenya kwa matibabu na baadaye akapona na kurudi Tanzania. Rose Muhando, hii ni hadithi yake. Oh yeah, hujambo na karibu ewe mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa channel ya JB Teremo. Karibu sana kwenye makala ya siku ya leo. Lakini kabla sijaendelea mbele, nikukumbushe kwamba kama bado hujasubscribe, hapo chini ya video kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, basi bofya pale kisha bonyeza alama ya kengele. Usahau kushare, kulike, comment, turn on notification ili kama inatokea video basi unakuwa wa kwanza kuicheki. Rose Muhando ni mtoto wa mwisho katika familia ya watoto watano. Mama yake ni Hadija Mohamed na baba yake ni Athman Muhando ambaye ni mwenyeji wa Tanga ambaye alihamia Morogoro kwa sababu za kikazi alipokuwa akifanya kazi katika kampuni ya Makonge enzi za mkoloni. Rose amelelewa na kusomea Dumila huko Morogoro. Alipenda sana netball akiwa mtoto na alipenda pia kuimba. Rose alikuwa mtoto pekee aliyependa kusoma madrasa na Qur'ani katika familia, hivyo akapendwa sana na baba yake Athman Muhando. Rose alikuwa mtoto mwerevu sana darasani, kwani nimemsikia katika interview moja akidai kwamba tangia kipindi anaanza kusoma shule huko Dumila hajawahi kushika nambari 3, amekuwa akicheza nambari 1 au nambari 2. Rose alipofika umri wa miaka 9 aliugua. Wazazi wake wakahofia kumpoteza Rose kwa sababu ugonjwa ulizidi na wakawa hawana lolote la kufanya zaidi ya kusubiri miujiza ya Mwenyezi Mungu. Rose katika interview moja amesikika akisema kwamba Yesu alimtokeaga kupitia mduara, kupitia mwanga uliopiga mduara hapo kando alipokuwa amelala kwenye jamvi akiwa hali mahututi akisubiri tu miujiza ya Mungu ifanyike. Rose anadai kwamba katika mwanga ule mkono akauona mkono wa Yesu na sauti ikatoka ikasema, amka unitumikie. Rose akapona ghafla. Akabatizwa katika kanisa la Anglikana akiwa umri wa miaka 12, na hapo akabadili dini na kuwa Mkristo. Rose alifukuzwa nyumbani na ndugu zake ikiwa ni kutekeleza amri ya ukoo wa baba ili aondoke nyumbani kutokana na kile ambacho walikidai kukengeuka ile kuhamia dini ya Uislamu hadi dini ya Ukristo, kwani familia yote ilikuwa ni familia ya Kiislamu. Hivyo Rose kutoka dini ya Uislamu na kuhamia Ukristo ilikuwa ni kufuru. Lakini licha na kuwa alifukuzwa, Rose alirudi nyumbani baadaye na kuhamia Dodoma baada ya muda mfupi. Rose alirekodi mziki wake wa kwanza Disemba mwaka 2003 MJ Records. Akiwa pale MJ Records alipiga nyimbo kama Mteule Uwe Macho, Yesu Nipe Uvumilivu, na hapo albamu ya kwanza ya Mteule Uwe Macho ikamtambulisha kwa dunia. Mwaka wa 2005 Disemba, Rose aliandaa tamasha la kuwatuza na kuwatunuku wale wasiojiweza Ili kuwasaidia na wao wajihisi kama binadamu wengine. Rose alisaini deal na kampuni ya Sony Music Februari mwaka 2011 na kuondoka baada ya miaka 5 ya mkataba wao kuisha. Kipindi Rose ako maarufu, anasema kwamba hakuwahi hata siku moja kupata amani na utulivu. Hii ilitokana na usaliti aliupata kutokana na watu wake wa karibu, haswa watu wa kanisani. Swali ambalo watu wamekuwa wakiuliza na limewakanganya wengi, je, Rose alipatikanaje kwa Pasta Ng'ang'a huko Kenya? Rose aliitwa kuimba kama wanavyoitwa wasanii wengine kuperform. Alikuwa anaumwa depression kipindi hicho anaitwa, na alipofika pale ugonjwa basi ulimlemea, ikabidi Pasta Ng'ang'a akamwombea na kumpeleka hospitali ambapo aliuguzwa na wasanii wengine kama vile Anastasia Solomon Mkubwa na wengine wengi walikuja kumsaidia na kuchangia matibabu yake hadi alipopona baada ya miezi 6, na ndipo akatoa nyimbo ya kushukuru serikali ya Kenya na serikali ya Uhuru Rais Kenyatta. Rose anakiri kwamba kuna kipindi amenyanyaswa na kuteswa hadi kutishiwa kifo na watu wake wa karibu sana, watu wa kanisani. Rose ameshikiwa mtutu wa bastola, ameshikiwa panga, amechomwa mikono, amewekewa sumu ili afe. Hayo yote amefanyiwa Rose Muhando na watu wake wa karibu, watu ambao waliwaamini, watu wa kanisani. Ila kuna kitu kimoja ambacho Rose amekiweka sana kama siri na anasema kwamba ikifika wakati ataweka wazi. Ila kubwa zaidi alichokisema ni kwamba maisha yake huenda yakaingia katika hatari kubwa zaidi, hatari hata ya kuuawa. Tumwombee dada Rose Muhando usalama kwa Mwenyezi Mungu, amlinde na hatari hiyo atakapoyaweka hayo mambo wazi. Langu jina ni JB Teremo, mjukuu wa Zembwela, jembe la majembe. Kama bado hujasubscribe, hapo chini ya video kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe, basi bofya pale ili kama inatokea video basi unakuwa wa kwanza kuicheki. Niachie pia hapa chini kwenye comment section, dondosha comment yako pale, kisha itakuwa vizuri tunavyoenda kwa pamoja, au sio? Shukran kuitazama.